Basi tunawaomba kusubscribe, yani kujiabone kama ni kwa mara ya kwanza kutufuata kwenye mtandao wetu wa YouTube. Kumbuka kujiabone, aussi kucomment na kulike kutuonesha kwamba uko nasi tano kwa tano. Sambaza habari hizi ndani ya makundi ya WhatsApp ziwafikie wengi.
Groupement ya Waloa Yungu mu territoire ya Walikale kimewaka, donc bamewashana tena kule mbaya kati ya bazalendo na M23 mumungine yenye banaita Mobueni. Unajua hizi siku zote à peu près miezi 2 yenye napita, kumekuwa théâtre ya mapigano kati ya M23 na bazalendo kwa hii maeneo ya Walikale, lakini mpaka sasa hakuna benye bamesogea. Sasa hivi ba M23 balienda kufungula maposition ya mupya kumo Bweni. Wakati balifika kwa hii mulima bakatengeneza maposition ya mupya, na mnajua kama société civile iko nakuwa na alerte l'État ya Congo, sababu wakati ba M23 banakamata localité, banafika mungini, biko nakamata batu, batoto, bazee benye bawezi tena kazi, kubatumikisha kukata miti, kuchimba mashimu, ile bishimu yenye banekaliaka amo na vingine vya mingi, donc kubatumikisha sawa banyama. Sasa balenda kuinstaller position ya mupya pale kwa ile Mobueni. Après kuinstaller ile position yabo ya mupya, bazalendo habakungoya, njo bazalendo balitoka Kaliki, balienda bakabaattaquer pale na kudétruire, donc kudétruire nini maposition zabo zote, kulunguza. Afu après ile vita bazalendo bakajiretirer, bakarudia, bakakwea ku base yabo ya Kaliki. Unajua pia M23 imekuwa na base yabo Kibati, kila wakati bamekuwa na kwea kubeba renfort kutoka Kibati, banaenda kule Kaliki, Ngenge, Buhimba, banafanya vita kule ti sababu objectif yabo ilikuwa ni kuvuka kwenda kamata cité ya Pinga, lakini sasa vitu vimeshindikana sababu ile maeneo yote ko miné na bazalendo, na mnajua kama kule Pinga na Walikale centre kule donc mu Walikale centre kule kuko FARDC, pia ngambo ya Pinga kuko FARDC, bazalendo njo biko huko karibu karibu na M23. Jua mingine iko ku groupement ya Waloa Yungu, donc iko ku limite ya Waloa Yungu na Luberiki. M23 balipigana bakawashana moto pale. Après vita ya masaa ya kusabia, bazalendo bakadétruire na kuharibisha maposition yote ya M23, kisha sasa bakajiretirer, bakarudia mpaka Kaliki kwenye kuko base yabo. États-Unis d'Amérique iliomba UN ifanye réunion ya mpya, donc bafanye réunion kuhusu mauaji yenye inaendelea ngambo ya Est. Hata tufate video kidogo tusikie gisi vitu vilikuwa.
D'abord remercier la sous-secrétaire générale, Madame Martha Pobee, pour ses remarques, ainsi que les États-Unis d'avoir demandé cette réunion. Comme cela a été relevé par les Nations Unies, nous sommes confrontés une nouvelle fois à une dégradation très préoccupante de la situation sécuritaire dans l'Est de la République démocratique du Congo. Je soulignerai trois points. Tout d'abord, l'escalade des attaques contre les civils par les groupes armés et les groupes terroristes dans l'Est de la RDC est inacceptable. Elle s'ajoute à une situation humanitaire déjà catastrophique et qui ne cesse de se dégrader. Le haut-commissaire aux droits de l'homme, M. Volker Türk, a récemment fait état d'attaques menées en juillet par le M23 contre un grand nombre de civils au Nord Kivu. D'autres groupes armés, comme la Codeco, continuent de multiplier les violences contre les civils. Dans le même temps, le groupe terroriste des forces démocratiques alliées, affilié à Daesh, a perpétré une attaque contre une église à Komanda, en Ituri, attaque que le Conseil de sécurité a condamnée, et de nouveau la semaine dernière dans les territoires de Beni et de Lubero. Ces violences doivent cesser. Les responsables de ces atrocités doivent être poursuivis. La France réaffirme son plein soutien à la MONUSCO et à la mise en œuvre de son mandat pour protéger les civils. Elle appelle à la levée immédiate de toutes les entraves à la liberté d'action de la MONUSCO. Deuxième point, cette situation souligne la nécessité renouvelée de soutenir sans relâche la dynamique engagée par le processus de paix. La République démocratique du Congo et le Rwanda ont conclu un accord de paix le 27 juin dernier avec la facilitation des États-Unis. Cet accord doit permettre des progrès en vue d'une paix durable dans l'Est de la RDC et dans l'ensemble de la région des Grands Lacs. La France a salué cette avancée et elle encourage vivement les parties à honorer de bonne foi leurs engagements. Cela inclut le retrait des forces rwandaises de défense hors du territoire congolais. L'arrêt de tout soutien étranger à l'ensemble des groupes armés, y compris celui des forces rwandaises de défense au M23. Tout autant que cela inclut la neutralisation des FDLR. La France appelle au respect des engagements pris par la RDC et l'AFC M23 dans la déclaration de principe signée le 19 juillet à Doha, mettant notamment en place un cessez-le-feu. Nous saluons l'engagement du Qatar et soutenons la reprise et la conclusion de pourparlers à Doha en vue d'un accord global de paix qui soit conforme à l'objectif de restauration de l'autorité étatique de la RDC dans le respect de l'intégrité territoriale et de la souveraineté congolaise. Monsieur le Président, le Conseil doit rester mobilisé pour veiller au suivi et au respect de la mise en œuvre de la résolution 2773 du Conseil de sécurité, adoptée à l'unanimité, et des accords qui y concourent. Dans cette résolution, le Conseil de sécurité a exprimé sans ambiguïté les obligations qui incombent aux parties, autour d'une conviction centrale. Il n'y a pas de solution militaire au conflit dans les Grands Lacs. Seul le dialogue doit permettre de traiter les causes profondes des conflits en vue d'une paix durable. Nous sommes déterminés à travailler à cette fin avec le médiateur de l'Union africaine, ainsi qu'avec les États-Unis, le Qatar et l'ensemble des acteurs engagés dans la réussite des différents processus de médiation. Nous rappelons la nécessité de la convergence et de la coordination entre ces initiatives, ainsi que du rôle central pour les Nations Unies. La France poursuivra son engagement en faveur de la souveraineté et de l'intégrité territoriale de la RDC, de la paix, de la stabilité et de la sécurité dans l'ensemble de la région. Je vous remercie.
Basi ile ni extrait kidogo ya réunion yenyewe ilipita ku UN. Na jua kabisa kuwa wengine balishafata video yote, ni video ya masaa za mingi, à peu près 4 heures du temps. Lakini pia Denis Mukwege anaomba communauté internationale basi nyamaze kimya juu ya mauaji yenye napita hapa semaine yenye napita, sababu semaine yenye napita mnaona Human Rights Watch ilipublier, ilisema kama M23 imeua 140 personnes Rutshuru, mu territoire ya Rutshuru, karibu ya nini ya parc. Ni pia conseil territorial ya Rutshuru tuliona pia nabo balifanya publication, balitaya à peu près 14 village kwenye bale batu balikufa. Nawaza ku video yenye napita tuliiona. Sasa Denis Mukwege naye ako na lancer message ku communauté internationale na Etats-Unis yenyewe iko nasuluhisha hii habari, baangalie ifo awa batu benye biko naua batu bashikwe na bakuwe punis kumakosa yenye bako nafanya, sababu mauaji inaendelea, mauaji inaendelea. Denis Mukwege anacritiquer sana accord de paix, sijui kama accord pia ya mine ya minerais yenyewe Etats-Unis d'Amérique na Congo biko natafuta kufanya. Iko nasema kama kwa nini muko natafuta kushota minerais kwetu, amani yenye hamuihangaikie, muko na uwezo wa kusema M23 ipotee na inapotea, lakini munabaacha tu pale, hatujua objectif ni nini. Denis Mukwege anasema kama Etats-Unis d'Amérique iko na agenda caché juu ya minerais ya Congo, iko na agenda caché mwa hii accord, sababu Etats-Unis d'Amérique iyo njo yenyewe ilifanya Rwanda kuwa Rwanda, ilimfanya kiongozi wa Rwanda kuwa gisi iko bonjo wenyewe balikuwa nyuma yake, biko na mufinancer bakina Clinton na banani na banani, biko nafanya mapillage na watu biko na kufa, na bale bale njo biko na uwezo sai bakimwambia basoda yenu batoke Mkongo, musaza kusabia batakuwa balisha toka. Sai sai Etats-Unis kisema M23 mupotee mutoe Goma na Bukavu, sai sai batakuwa balisha toka, hakuna mwenye atabakia, lakini banabikamata banabenda kubipeleka Doha. Sasa Doha inakuwa nafanya binye banataka. Donc selon Denis Mukwege anaona kama Etats-Unis d'Amérique haina bonne volonté ya kumaliza vita Mkongo, lakini iko natafuta kufanya théâtre ya kupiller minerais. Hii ni habari ya Denis Mukwege. Basi mtatafuta ma interview ya Denis Mukwege mtasikia ameongea vya mingi sana, mimi nimeongea tu kwa kifupi, amesema vya mingi sana. Sasa tafuta video ya Denis Mukwege hata YouTube utaipata, kisha utie maoni yako selon we Congolais, ndugu yangu mwenye uko unanifuata. Habari yenye Denis Mukwege iko nasema ni ukweli wala ni bongo? Etats-Unis d'Amérique iko na agenda caché nyuma ya hii vita. Manake selon Denis Mukwege iko naonesha kama Etats-Unis d'Amérique njo yenyewe inaweka Rwanda na M23 pale, sababu bonjo wenye bali batengeneza na bonjo biko na uwezo wa sai sai kubambia vita inaisha, mutoke, na banatoka.
Kwa nini banaendelea kubaacha? Banakuwa natupia nini Katare Kabumbu, Kabumbu sasa donc Katare njo endelee kuarbitrer gisi banataka. Selo we unaona kama Denis Mukwege iko nakosa kusema hivi wala anaongea ukweli? Pia mu ville ya Bukavu kumepatikana mutu, donc mutu alikutwa amekufa asubuhi, lakini sasa habajue nani njo alimuua, banabeba tu maiti, donc maiti inapatikana tu asubuhi mfereji na watu banaenda kuitosha. Basi vile njo vitu wenyewe Mukwege pia anatoka mkubise, tunatoka mkusema binye Mukwege alisema hapa. Kwa hali yenye Mkongo watu biko nakufa banduku, kwa hali yenye batu biko nakufa Mkongo sasa banduku, siyawahi kuona na siyawahi kusikia. C'est vrai vita iko fasi, fasi mingi tumeona huku Sudan batu bamechinjana sawa kuku, lakini vile vyabo balichinjana ni ile wakati balikuwa napigana, lakini kwa sasa hivi vinapima kupola, bote banapima kuelewa. Tumeona pia Somalia wanapiganaka bopeke kubopeke biko nachinjana sawa makuku, lakini pia bilishapola. Kwa hali yenye batu biko nakufa banduku Mukongo 30 kama 31 hii maake kama kuko batu benye banaona damu ya banadamu benzabo ni sie bakongomani. Maake sasa hivi bifo ya mutu yenye zamani tulikuwa naogopaka kufa ya mutu hivi ilikuwaka ni ajabu mu quartier mwenye tu unaona tu mtu alikufa mu quartier, batu bote muko nasikia tu boka. Lakini sasa hivi leo maiti isha kwa tu sasa, sijue kama ni kuku njo ilipata mashotoka ikakufa mungini, inakuwa toko naenda nyuma ya nyumba kukoyola tu, utasikia kama ngambo ya kule déjà unachungulia tu hivi ngambo ya barabara kule mtu alishalala. Ni nini? Kichwa inabomoka, masasi balimpiga. Manake bilisha kwa hovyo hovyo, batu abana tena valeur. Na si bakongomani tuko tu nyuma ya hii bitu, tunashindwa kuona wapi kwenye tuko naenda. Jua bangala banasema basala kafete na mawaya moto te, lakini hapa Mkongo njo inchi moya ya kwanza yenye tuko naona bifo ya batu iko nafurahisha batu bengine, iko nafurahisha batu bengine. Donc na biko nasema kabisa, unaona hata huku manini ma TikTok biko nasema sa mutakoma, tutabamaliza, tutabatawara, tutabatawara, tutakuwa na baua moya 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 mpaka gisi mutaisha na mutakimbia hii Kivu yetu. Njo ya kwanza mudunia mi naishi nasikia banadamu batu benye banasema kama sie bote ni bakongomani, bamoya biko naua bengine après kubaua na biko na jitapa se tutabamaliza, tutabatawara, tutabamaliza. Njo ya kwanza mi nasikia. Na unasikia bakishaua batu, biko naua batu, munabambia, banakwambia woko na ubaguzi. Anaua mutu, unamwambia we unaua mutu jua nini? We uko na ubaguzi. Unaona ile langage ya ubaguzi ile batu banakuwa naitumikisha, inakuwa sasa biashara kwabo. Donc njo kope yenyewe idéologie yenye biko nayo sasa. Anayua tu kama ukitaka kusema atakwambia uko na ubaguzi utafunga kinywa selo abo. Ukitaka kusema anakwambia uko na ubaguzi utafunga kinywa. Unakuta bibatu vyenyewe komi si habiyue maana ya ubaguzi ni nini. Njo mi naona unalukuta lumutu lulisha uwa mutu, unaluambia kiwe shunaua mutu hapa, kinakwambia uko na ubaguzi. Njo selo yeye anaona kama juu ona mkataza, maana yake uko na ubaguzi. Maana yake bonjo biko na droit ya kuua batu, lakini hii mauaji ikibarudilia abo banalalamika grave, banalia kuonesha dunia kama sie njo ukia. Mungu wangu, sijue niseme nini. Dunia vraiment inabadilika sana. Koma bibatu biteza kuwa na roho mbaya mpaka hivi, mpaka mwaini vo lumutu luko na roho mubaya mpaka tena uko na cheka na mutu, uko na watu wasema huu mutu ni ndugu yangu, kumbe lutakuua kesho bwana. Kuwa mutu mwenyewe hana kosa na weye, mutu hana kosa, mutu hana problème na weye, unamuua bure na unakata maisha yake. Sasa unapata nini wakati na wewe utakufa kesho? Nini yenye vraiment ya maana yenye wewe unapata? So unaona kama batu biko nazidi kujiingiza mumalaana za bure. Tunajua zamani tulikuwa naona kama kuuana ilikuwa ni maconflits ya maparcelles, maconflits ya manyumba, maconflits ya mangombe, maconflits na mabitu vingine vingine vya mashamba. Lakini leo hii ilishakuwa tu comme si biko na target batu bamoya tu baba wake tu donc unaona tu hapa kabisa, hapa kuko vitu vyenye habiende, banakuwa tunaua batu na kimakusudi tu, banauaua tu, banauaua tu, banauaua tu.
Sasa kama muko na biko njo nawaza kama batu batoke tu babachi mungini, wala mi sijue kama ni nini normalement njo yenye batu biko natafuta. Kisha na usiseme, ukisema uko na ubaguzi, ukisema uko na ubaguzi, na ubaguzi yenye habayue kama maana ya ubaguzi ni nini. Eske kukataza mutu kufanya mauaji, kukataza mutu kufanyia mwingine vitu mubaya njo ubaguzi? Sinaona kama hii ni kuchanganikiwa ya ajabu. Unaya batu bengine balishachanganikiwa, damu ya batu ilishabachanganikisha mpaka banaona maisha yabo mwe baendelee tu kumwanga damu. Bila kumwanga damu hayajisikia mzuri. Iko unaona tu roho iko na mtuma tu ende auwe, ende auwe, ende auwe. Mtu alishachanganikiwa mpaka anapenda kuwa naua batu busiku na mchana tu, njo maisha yake. Vraiment ni huruma, ni huruma sana kuchangia inchi na batu ba hivi. Ni huruma sana kuchangia inchi na batu benye banaya kuua tu, bo habayue kazi ingine. Hawa batu bo banaya kuua tu. Hauna kenye utasema ni kukuua tu, hauna kenye utafanya ni kukuua tu. Sasa ni nini njo yenye muko natafuta vraiment? Kisha na njo biko ba kwanza kusema tunataka amani. Ni amani gani yenye muko natafuta na kuuana uana hivi? Si ni laana. Vraiment Mungu abasamee tu. Juu se sa vile banadamu hatuna kenye tutafanya, lakini Mungu abasamee tu, sababu si hatuko ba expert ya kuuana, hatutaweza ile kazi ya kuuana uana. Malgré maisha yenu ni kwenda na target yana kila mwenye atasema mnamtarget, mnakuwa na mtumia ma message ya kumtishia nini, basi ile nyo maisha yenu. Kitu mtajua tu ni laana ya bure yenye muko na beba. Muko na beba laana ya bure, si tu laana ya kumwanga damu ya mtu mwenye hana kosa na we. Ni hatari sana kwa maisha yako na kwa maisha ya kizazi chako, maisha ya batoto yako na bayukulu yako. Hii kitu ikikukosa kukurudilia wewe, itarudilia tu hata na familia yako bamwa bata, lazima hii laana itabafata na itabakula bien.
Alerte, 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 alerte kwa population ya Butembo, Beni, territoire Beni ville, Lubero, mahali pote kwenye vita iko. Surtout sana najiadresse kwa gouverneur Eva Somo Kakule, najiadresse kwa maire de la ville wa Butembo, sababu hii population yenye imekuwa adanje mugini ya Butembo na Beni juu ya aba Bamasai ama batu bebiko na ujisha maviato. Tuna alerte, tunaambia bakomersa boti ba ville ya Butembo na Beni, wote mwenye na hotel mwenye anapangisha bale batu, tuna alerte mbele ya wakati asiseme ya kuambiliwa. Tukafunga mlango yake ama lupango yake, tukabakutana bale batu ndani, tutafunga lupango yake na mlango wake tunatia bifuli, sababu étranger haezi ujisha, haezi kuwa commerçant ama mutembeza wa ma bitu ya chini chini ama makomerse ya yenyeko primaire ya bakaji. Bakaji ndio banastahili kukuwa na ujisha ile maviato kuzunguruka na commerce ya chini. Étranger anastahili kufungula duka kubwa ya kwenda ranguria ndani ama anafungula dépôt kubwa ya kukuwa na ranguria ndani. Comment expliquer bakamate na commerce ya chini yenye bakaji banapashwa kamata ama botoktone benye mungini? Iko loi yenye iko mu constitution yetu inakataza étranger kufanya commerce ya commerce primaire, ile ni ya bakaaji. De deux, maire de la ville na gouverneur na service ya renseignement tunabaalerte kama bale batu population inataka ji prendre en charge, sababu tunaona kama l'État hai angaike kujioccuper na bale batu. Deuxièmement, tunaambia ba nyumba kumi, ba chef de quartier kwa kuangalia kila mtu ku maison yake yenye ku quartier yake yenye ana occupe, kwa kuangalia mgeni gani ameingia, mgeni gani ametoka, sababu tumeingiliwa, hizi nyoka zimeingia hivi. Njo tulikuwa tuna alerte Goma. Goma aba watu wa kutembeza maviato njo benye balituingilia na njo benye balijigeuzaka ba M23, bakakamata masilaha bakaanza vala mateni na mwisho mwingine ikafanya nini? Ikaanguka.
Sasa tunakatala bale batu kumuji wa Butembo kutembea, tunaalerte muji wa Butembo, pia Manguredjipa, mahali pote kwenye bale batu balishafika. Jua sijue mtu anaweza kuwa kwa hoteli na mapapa mbili tu ya 8000 francs, 8000 francs, mais analipa hotel, ukafika na kula mzuri, ukafika na kamata bambalaka iko nalipa mzuri. Njo maana tunalete na bamusika yetu, mujiheshimu nye, njo mtatuingizia manyoka. Aba batu na problème yenu muko napendana nabo na mkuye ambia service ya de renseignement kwa kubaalerte kama batu babaya balishaingia kumungini. Njo maana tunalerte hange nyoka isikie luma mutu. Mji wa Butembo tukue macho, tuangalie mbali. Aba njo waliingia Goma na njo waliangusha Goma, bale bale ba maviato bapatron ya mahoteli mumisha sikia, mumepata alerte. Mtu asiseme hakuambiliwa. Sa tutaappliquer article 60 et 60, article 63 et 64. Merci.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati jijini Nairobi hii leo kuhusu kifo cha Nairobi.